Mtazamaji wa TBC, nikukaribisha kwa ajili ya uchambuzi wa yaliyomo katika magazeti asubuhi ya leo, ambapo mengi yamegusia juu ya vikao vya bunge kule mjini Dodoma, lakini pia kuna taarifa nyingine ikiwepo kongamano kubwa la masuala ya kilimo ambalo limeanza jana hapa jijini Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo tukimulika ukurasa wake wa mwanzo limepambwa na habari picha inayomwonyesha Spika wa Bunge Job Ndugai akimwapisha Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mafunzo na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako bungeni mjini Dodoma hapo jana. Lakini pia saba watiwa mbaroni tuhuma ya makontena, watuhumiwa kutorosha makontena 11,019 na magari 2,019. Habari hii imeandikwa kwa mapana zaidi ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Magufuli apongezwa kukusanya trilioni 1.4. Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania JWT imempongeza Rais John Magufuli kwa kushirikiana na jumuiya hiyo, hivyo kufanikisha serikali kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.4. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Johnson Minja wakati akizindua tawi la JWT mkoani Pwani. Gazeti la Habari Leo likiandika kwa habari hizi kwa mapana zikiendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa nyinginezo, lakini habari ya makontena kwenye ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo yenyewe ikiandika saba watiwa mbaroni tuhuma makontena, wafanyakazi saba kati ya wanane wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA waliotuhumiwa kuhusika kutorosha makontena 11,019 na magari 2,019 kutoka bandarini ambao walitoroka wamepatikana tayari, wanaendelea kuhojiwa na polisi juu ya tuhuma hizo. Katika ukurasa huu wa pili kuna habari juu ya serikali yatetea matangazo ya TBC bungeni. Serikali imetetea uamuzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC wa kupunguza muda wa matangazo ya moja kwa moja ya televisheni ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na gharama kubwa za utangazaji. Matangazo yamepunguzwa na sio yamefutwa kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza. Gazeti la Uhuru, vurugu tupu bungeni, wapinzani wakipinga matangazo ya moja kwa moja, na habari picha inaonekana hapa. Lakini pia katika habari picha inaonekana mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge akisoma uamuzi wa kamati ya uongozi wa bunge kuhusu mwongozo ulioombwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe. Kurasa wa chini hapa, mbunge ahoji Lowassa Sumaye kulipwa posho, Mbowe Mbatia wa kumdhibiti bungeni. Haya ni masuala ya kule bungeni, gazeti la Uhuru likiandika hivi. Majira, bunge la chafuka, lakini pia imepambwa na habari picha ikionekana hapa vurumai ndani ya ukumbi wa bunge, polisi wakiwa ndani ya ukumbi wa bunge kuwatoa nje wa bunge waliokuwa wakipinga uamuzi wa baadhi ya matukio ya bunge kutoonyeshwa live. Hili ni gazeti la Majira lenyewe likiandika hivi. Gazeti la Nipashe pia limegusia juu ya vurumai pale bungeni mjini Dodoma. Kuna picha tofauti tofauti hapa zikionyesha mazingira yaliyokuwa ndani ya bunge na nje ya ukumbi wa bunge. Hili ni gazeti la Nipashe. The Daily News lenyewe limezungumzia juu ya mkutano huo mkubwa, kongamano kubwa linazungumzia juu ya kilimo cha biashara ambalo limeanza kufanyika na vijana wakipewa nafasi kubwa kwamba wao ndio tegemeo katika maendeleo ya sekta ya kilimo. Mkutano huu unafanyika Dar es Salaam ambapo mawaziri kadhaa wa kilimo wapo, akiwemo waziri wa kilimo wa nchini Kenya. Hili ni gazeti la The Daily News likiandika hivyo, lakini pia kuna picha hapa ikionyesha bunge la Afrika Mashariki ambalo lenyewe pia limeanza vikao vyake. Gazeti la The Daily News. The Guardian kuna picha ikionyesha nje ya ukumbi wa bunge mara baada ya mkutano bunge kusitishwa kufuatia vurugu kubwa pale mjini bunge, pale mjini Dodoma katika bunge. Lakini pia serikali imeshindwa kupunguza katika makato yale ya pay as you earn ya serikali ambayo ni makato ya kodi kwa watumishi wa umma, lakini serikali iliahidi kwamba itapunguza na hilo ni taratibu, ndio mwendo. The Guardian likiandika hivyo. Tuende katika michezo na burudani, muda unakimbia sana. Gazeti la Sport Starehe lenyewe likiandika ni Yonzi Makamusoko waanzisha vita, Keri au gulia maumivu. Hili ni gazeti la Sport Starehe. Azam Simba Yanga zaishika pabaya TFF. Lakini pia kuna idadi ya mabao iliyofungwa mpaka sasa kwa ligi tano bora barani Ulaya. Premier League mabao 581, wakati ligi ambayo ni mabao kidogo zaidi ni Bundesliga mabao 441. Ukurasa wa nyuma kwa Sport Starehe, FIFA yakomalia Chelsea, I won't quit. Hii ni kauli ya kocha Louis van Gaal, kocha wa Manchester United. Burudani lenyewe laandika Giggs kuachia ngazi Manchester United, klabu 35 zachunguzwa kwa kukwepa kodi, Simba Yanga Azam za korogana, penalty za mgeuza sura Klopp ni kocha wa Liverpool. Ukurasa wa nyuma wa burudani inaonekana hapo kocha Jurgen Klopp ambaye ametamba kuchukua kombe la Capital One.
baada ya kushinda kwa penalti 6-5 dhidi ya Stoke katika mechi ya mapema juzi. Mtanitambua ni kauli ya Emmanuel Sheyi Adebayor aliyejiunga na klabu ya Crystal Palace kwa mkataba wa miezi 6. Suarez huyo Liverpool. Hili ni gazeti la burudani likiandika hivyo. Gazeti la Habari Leo, Simba watishia kususa ligi. Samatta apewa ekari 5 Mkuranga. Ni mtandao wa wasanii Tanzania SHIWATA umeamua kumpa wanachama wa heshima mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani Mbwana Samatta, pamoja na kumzawadia ekari 5 za ardhi katika kijiji cha wasanii Mwanzega Mkuranga kwa ajili ya kuanzisha chuo cha mafunzo ya soka. Sheria ya BMT yapitiwa kuboresha michezo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Kurasa ya nyuma michezo, Uhuru, Simba yaivimbia TFF, yasema haitopeleka timu kuivaa Yanga, yatishia kususia ligi kuu Tanzania bara, ya mvuruga Kiongera. Hizo ni habari ambazo zinahusu gazeti la Uhuru, mambo ya Simba. Majira, kuna picha akionekana rais wa Simba Evans Aveva. Simba asema TFF ikitupuza tutasusia ligi Jumanne inavyokosesha raha wachezaji wa Yanga. Ni gazeti hili la Majira. Kivipi? Hebu nakala yako ya Majira mtazamaji. Gazeti la Nipashe lenyewe limepambwa na picha ya nyota wa Yanga wakifanya mazoezi katika uwanja wa Kuazima, maana klabu hii haina uwanja, uwanja wa Boko Veteran, kujiandaa na mechi dhidi ya Coastal Union. Simba na Yanga hawachekani, hawa ni kula na doto. Katika picha inaonyesha nyota ya Yanga wengi wanaonekana kina Kaseke, Tambwe, kwa mbali na bwana shemeji yangu Paul Nonga na wengineo. Safari ya Yanga South yayeyuka na uye ajikoroga bungeni Dodoma. Hizi ni habari za michezo